Okay, this is another episode of Now I'm Here na mimi mtangazaji wako naitwa Asma Hashim na leo niko na MONALISA ambaye ni film actor na pia ni producer wa movie. Habari yako?
Safi kabisa.
Asante kwa kukutana na wewe leo.
Karibu.
Okay. And tell me about you kabla hujaanza sanaa. Umetokea wapi? Ni mzaliwa wapi na ni mtoto wangapi katika familia yenu? Na kitu gani kilikupush mpaka ukaingia katika sanaa leo?
Okay, mi naitwa Yvonne. Nimezaliwa kwa mama ambaye anaitwa Susan Lewis maarufu kama Natasha aka Mamvi. Ni mtoto wa kwanza. Mamangu alibahatika kupata watoto wawili, lakini kwa bahati nzuri Mungu alimpenda zaidi mdogo wangu wa kiume, so nimebaki peke yangu. Kwa hiyo ni mtoto wa kipekee ambaye nimebaki kwa Natasha. Nimeanza kuigiza mwaka 98, ndo nimeanza kutambulika rasmi na Watanzania kwenye kipindi cha Mambo Hayo, lakini nilianza huko toka nyuma, toka nikiwa mdogo Sunday school, shule primary na secondary na vitu kama hivyo. My mom na alini inspire kuwa nafanya. Nilikuwa nikimwona kanisani akiigiza katika maigizo ibada ya wakubwa, na mimi nikiwa Sunday school. Kwa hiyo nikiona bila yeye kumwambia chochote, lakini mimi nikawa naigiza na mimi. Baadaye kuja kuniona kama najua kuigiza, yani alishangaa hata yeye mwenyewe.
Yeah.
My dad is replacing the most beautiful woman in my life.
That my what? This is not a joke. That was
Yeah, kwa hiyo kwa mara ya kwanza nimeonekana kwenye ITV Mambo Hayo mwaka 98 pamoja na kina Singo, Mtambalike, Bishanga, Waridi na Aisha. Na ya ndo Watanzania wakanijua kwa jina la MONALISA. Baada ya hapo the rest is history.
Okay. So your mother alikuwa your biggest inspiration katika sanaa ama kuna mtu mwingine ambaye alisema kwamba she inspired me?
Oh yeah, walikuwepo watu wengi sana kipindi kile, filamu ndo zinaingia, TV nini. Kwa hiyo nilikuwa naangalia sana filamu, especially filamu za Marekani. Nilikuwa napenda sana, na kusema kweli ndoto yangu nilikuwa natamani sana siku moja niwe mwigizaji mkubwa, nifike Hollywood, nichukue tuzo za Oscar nini. Nilikuwa darasani naongea watu wananicheka, yani nakaa napigisha story, naambia sikilizeni, mimi nakwambia kweli nitakuja kuwa star, yani film star mkubwa sana, yani siku moja mtaniona Hollywood na nini, na kina Will Smith wakati huo. Will Smith alikuwa yani mkubwa sana. Kwa hiyo yeah, kuna watu wameniinspire. Napenda sana Jada Pinkett Smith, napenda Halle Berry, yeah, napenda Julia Roberts kipindi kile, na watu wengi ambao nilikuwa nawatazama.
And kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukasema kwamba I can do this? Apart from kwamba ulikuwa una inspiration na kila kitu, kitu gani ambacho kilikupa confidence kwamba I can be the MONALISA that you are today?
Kwa kweli yani mimi toka tu mwanzo yani nilikuwa tu yani kwamba ndoto yangu yani this is what I wanna do. Kwa hiyo yani kwa sababu tu nilikuwa nataka yani hiki kitu nakitaka, yani nakipenda na nitakifanya. Kwa hiyo hiyo peke yake yani confidence ilitokea hapo, kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni, nakitaka kukifanya na nikakiendea, na mpaka leo hii nimeking'ang'ania na niko hapa.
Na haukuwa na ndoto nyingine tofauti ya kufanya?
No, yani huwezi kuamini mi nimesoma secretarial course, nikaenda kuajiriwa. Kwa mara ya kwanza niliajiriwa, nilikaa mwezi mmoja tu nilishindwa ile kazi. Yani nilishindwa, niliondoka. Wale wananihitaji walikuwa ni Wachina, wakawa wananihitaji, wananipigia simu, wewe huji kazini? I'm like no, miss, yani sidhani kama niliumbwa yani kufanya kazi au secretary, yani kukaa pale tu ofisini saa 2 mpaka saa 10, yani si unapokea simu, si una type nini, though yani naweza kufanya hivyo vitu vyote, lakini no, yani niliona kabisa kwamba hapa nimepotea, yani this is not me. Hivyo.
What were the biggest challenges ambazo unakutana nazo katika sanaa yako?
No, challenge siwezi kusema kama ni kubwa za kusema kwamba eti niache au nifanye nini. Of course, kila kazi ina challenges zake, lakini ni kuzi overcome tu na kuendelea. Lakini kuna kipindi kweli kabisa nilifika nikasema no, mi naacha. Yani mi naacha kwa sababu unajikuta unafanya kazi kubwa, una dedicate muda wako mwingi sana kwenye sanaa, alafu mapato yanakuwa ni madogo sana. Yani kuna kipindi nilisema no, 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 sifanyi, sifanyi. Lakini Roho nyingine inaniambia, hey, come on, umetoka huko miaka mingapi umevumilia bure, sasa hivi unaanza movies zinaanza kuwa kama biashara, alafu ndo uache hapa? No bana, hebu endelea, endelea. Kwa hiyo nikasema tu acha niendelee, na kutoka pale mpaka leo sijawahi kujutia uamuzi wangu, na sidhani kama nitakaa tena kuwaza kuacha kitu ambacho nakifanya.
Okay, wewe na mama yako wote mnafanya sanaa. You and your mother wote mpo katika Bongo Movie, sometimes mnaigiza pamoja if I'm not mistaken. Sasa hauoni kwamba hakuwa, I mean, haikutokea a time where you're like, mimi na mamangu uko sehemu moja, uka feel kama it's some sort of a setback kwamba nafanyaje kitu fulani na mamangu, au it was like a push up, push front ya wewe kuendelea kufanya kazi?
No, actually pengine labda mama yangu kuwa kwenye tasnia na yenyewe labda pengine imenipush zaidi kwa sababu napata support kutoka kwake. Kuna kipindi ambacho family ilikuwa haituelewi kabisa, wanaona kama vile vipi wewe mbona wanapoteza muda wao, na yani wanafanyaje vitu kama hivi, mbona kama vitu vya kijinga hivi. Unajua yani zamani sanaa ilikuwa inaonekana yani kama hawa watu kama wamepotea, yani mnachukuaje muda wenu wote ni kufanya vitu vya sanaa, upuzi upuzi tu. Yani kuna mtu mwingine anaweza akasema mbona wanafanya mambo ya kipuzi tu, lakini pengine mama yangu na yeye asingekuwa kwenye sanaa, ingekuwa labda na yeye angekuwa mmoja wa watu ambao wanasema unafanya upuuzi, hebu acha. Yeah, kwa hiyo nashukuru mi I'm happy kufanya kazi na mama yangu. Nadhani ni kitu ambacho kinanisaidia sana because she's always there kunisupport kwa chochote kile ambacho nataka kukifanya. Kwa hiyo mi kusema kweli nafurahi na najiona kama ni mtu ambaye nina bahati.
And tukiongelea katika art na tukiongelea katika sanaa, ni tangu umeanza sanaa mpaka umefikia hapa leo, ni kitu gani ambacho unasema kwamba nimefaidika nacho through sanaa, nimefaidika na kitu fulani kupitia career yangu ya sanaa?
Well, kufaidika mi nadhani nimefaidika na mambo mengi kwa sababu pengine mi ningekuwa sekretari wa kawaida, ningekuwa sekretari tu wa kawaida na maisha ya kawaida huko, umeelewa? Lakini kuwa Monalisa ambaye niko sasa, naweza sauti yangu nikaongea, nika influence millions of girls, hiyo peke yake ni faida kubwa sana kwangu. Kuwa mwanamke wa Kiafrika wa Kitanzania ambaye naweza nikatambulika nje ya mipaka ya Tanzania na watu waka respect kila kitu ambacho nafanya, hiyo ni faida kubwa sana kwangu. Sisemi kwamba mimi sijui ni milionea wala nini, sanaa ya Tanzania unaijua, lakini nakula vizuri, nalala vizuri, watoto wangu wanaenda shule nzuri kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo nafurahi, kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri kwangu. Leo hii niko hapa nina inspire, nafundisha vijana, mabinti wa kike kwa sababu ya hii kazi yangu, na hiki ndicho kitu ambacho nakitaka. Nilikuwa napenda yani niwe icon. Ya, ni ndo ndoto yangu ilikuwa. Kwa hiyo hata kama nitakufa sijakaa kwenye bungalow, lakini nitakufa nina furaha kwa sababu naamini nimegusa maisha ya watu fulani. Yep.
Okay, na nataka nigusie kidogo katika upande wako wa relationships. Mwenza wako ambaye let's say ni mna mtoto amefariki. How was that to you? Yani uliichukuaje? Ilikuwa setback kwako and ilikuwaje mpaka ukai overcome hiyo situation?
Oh, well, ni kitu ambacho kweli kiliniumiza na mpaka leo ni kitu ambacho nikikaa nikifikiria kinaniumiza. Tyson ameniuma kweli kwa sababu ukiachia tu kwamba alikuwa mume wangu, ukiachia kwamba ni baba wa mtoto wangu, lakini Tyson ameplay role kubwa sana katika maisha yangu ya filamu mpaka nimefika hapa. Alikuwa director mzuri sana, amenifundisha vitu vingi, pengine nisingekutana naye nisingejifunza. Alikuwa ni rafiki mzuri, tulikuwa tunataniana, yani alikuwa ni mtu wa karibu mno. Kwa hiyo kiukweli kabisa, yani kifo cha Tyson kiliniumiza mno, yani takriban kama miaka miwili hivi, yani kila nikikaa, yani kuna kitu yani hapa kinaniuma, yani unajua kinakaa kitu hapa, yani unashindwa hata kumeza mate, yani ukimfikiria yeah. Lakini time, wanasemaga time heals. Naona muda unavyoenda tunapona, tunaanza kumsahau, tunaanza kukubali matokeo na maisha yanaendelea. Maisha lazima yaendelee.
Pole sana. You're a single mother ambaye una tena ukiachana na acting ni producer. Sasa hivi pia unaonekana katika hii filamu ya Sultan, una tafsiri na una hold TAFF.
the African Film Festival na unafundisha watoto kama hivyo. Ungewaambia nini single mothers ambao wako wengine wamekaa tu hawana wanachofanya, au wapo ambao wamefanya lakini wanakata tamaa kwamba I can't do this? Unawapa ushauri gani?
Sasa mimi nashangaa, yani watu wanachukuliaga single mothers yani kama ni ugonjwa yani. I'm a single mom, ikawa umetulia yani unajikunyata yani unaona kama umeonewa. Why? Why? Yani unajua sisi tuna nguvu sana, yani wanawake tuna nguvu sana, lakini nashangaa watu mnalegea legea tu. Mimi I am so proud yani kuwa single mom. Yani wala siogopi yani na maisha yanaenda. Sijui umeelewa. Najitahidi yani napambana yani nashika huku nashika huku nashika huku nafanya vitu, lakini wanawake wengi tumezoea tu kubweteka, tumezoea kuwasubiria wanaume. Hizo enzi zimepita, zimepitwa kabisa. Okay, sawa, unamsubiria mwanaume ana hela anakupa kila kitu, Mungu amemchukua pap, utaishi vipi? Ndo utaanza tena kunyong'onyea for the rest of your life? Hapana, you need to wake up and do something about yourself na watoto wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mimi nimeweza, kama millions of women out there wameweza, why not you? Unaweza, unaweza. Ni kitu tu cha kujipa moyo, amka sasa hivi, fanya na utafika.
Nataka advice young upcoming celebrities ambao wanaingia katika sanaa, nataka uwape ushauri ambao ungeona kama ungewafaa katika maisha na pia katika sanaa yao wanaotaka kufanya.
Au wanaotaka kushaurika washaurike, wasiotaka kushaurika wazee wa kike wabaki hivyo. Lakini siku zote mimi ni mtu ambaye niko humble. Hata kama unajua, hata kama una fan base kubwa, unajiona wewe ni star, lakini just be humble. Unaelewa, dunia ya Mungu hii sio ya mzungu. Just be humble, maisha yako yatakuendea. Sikiliza watu, sikiliza ushauri. Mwingine haukufai, lakini usikilize, usiseme wewe utanishauri nini mimi, wewe nani bana, mimi ndo hivi, mimi ndo star. No, hatuendi hivyo kama kibinadamu. Pia wasanii wengi sana especially wa filamu wamekuwa hawana nini sio punctual nini yani, yeah, yani time management yani kwao ni shida, ni shida, ni shida. Mtu una kazi naye, una kikao naye cha muhimu saa 2 tukutane, mtu anafika saa 7. Nani atataka kufanya kazi na wewe? Unajikuta tu mimi am a star, I'm a star, hamna mtu anataka kufanya kazi na wewe, ustar wako unaisha. So tuwe makini kwenye hilo, tuachane na mambo ya African time, sijui tukiambiwa saa 2 tunaenda saa 4 bwana na kila kitu kitakuwa sawa. No, kuwa hivyo. Jifunze, kubali kujifunza kila siku. Mimi na kitu changu ambacho najiwekea, kila kazi ambayo naenda kuifanya kwangu ni kazi mpya. Use mitandao kuwafanya umbea tu au nini. Of course umbea wa Tanzania tunapenda chakula cha akili kama umechoka na nini, but then you can spend at least hata 30 minutes of your time kusoma vitu vingine au kujifunza vitu vingine kwa kuangalia kazi za wenzako pia. Umeelewa wenzangu wanafanya nini? Hebu niangalie nafanya nini. Google some stuff ambazo zinakujenga wewe katika career yako. Kuna watu wengine wameingia, lakini ukimwambia nani role model wako hajui. Unawezaje kuingia kwenye kitu ambacho hamna hata mtu ambaye eti amekuinspire? Sio kweli. Lazima kuna mtu ulimuona amefanya ukapenda ukasema nataka kuwa kama yeye au zaidi ya yeye.
Turudi katika swala la role model, ungemshauri vipi mtu ambaye anaingia kwenye sanaa, hata ambao wapo tayari kwenye sanaa, ni nani ambaye anafaa kuchukuliwa kama role model na nani ambaye hafai kuchukuliwa kama role model?
No, role model sidhani kama unaweza ukasema huyu anafaa huyu hafai. Kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na kitu ambacho anapenda. Unamwona mtu unafurahia, unapenda kile ambacho anafanya, anakuinspire. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu sahihi ambaye ni role model wa mtu. Kila mtu ana plan zake, kila mtu anajua anataka kufika wapi. Kwa hiyo kuna mwingine anapenda kiki, kwa hiyo role model wake lazima awe mtu wa kiki. Na uwezi kumwambia hicho ni kitu kibaya. Yes, kiki sio mbaya. Watu wanatoka, right? Watu wanatoka kiki, lakini focus yako ni nini? Unataka kuwa nani? Unataka jamii kuchukuliaje, kubebe vipi kutokana na hicho kitu ambacho unakifanya? So kila mtu na mtazamo wake. Role model ni role model.
Swali langu la mwisho ni ukiambiwa uchague kati ya kuinvest katika your dreams na kuinvest katika biashara, ungechagua kipi?
Inategemea. Mi nitaenda kwenye kuinvest kwenye ndoto zangu.
Sababu naamini ndoto are valid. Naamini kwenye kugusa maisha ya watu zaidi. Hivyo yani niko hivyo mimi. Kwa hiyo nitainvest zaidi kwenye ndoto zangu.
Okay, we heard Monalisa na ametupa explanation na ametupa point ambazo ukizisikiliza vizuri zinaweza kukusaidia katika maisha. Nakupa nafasi uwape fans wako pamoja na sisi Global TV exclusive works ambazo unatarajia kuzirelease.
Well, kwanza sasa hivi naomba watu waende YouTube watazame filamu ya Daddy's Wedding. Ni filamu ambayo tumefanya miaka 3 iliyopita lakini haikuwahi kutoka. Ni filamu ambayo imeshinda tuzo 3 za ZIFF, imeshinda pia festival mbalimbali Marekani na nchi zingine. Imekuwa nominated kwenye Africa Movies Viewers Choice Awards mwaka juzi. Kwa hiyo ni filamu fulani hivi nzuri. Mimi mwenyewe I'm proud kuwa mmoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za Hapana mzee.
Wewe ni kibaka. Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.